Nimeona mtoto wa Amber Ray, kitu ikanikujia kwa akili. Nimerealize kuna kuwaga na watoto type tatu. Kuna mtoto mwenye akizaliwa anakaaga ugly mpaka anatroliwa na watu. Lakini vile wana grow, huyu mtoto anakuja akichukua shape akikuwa mrembo, kama ni kavulana kanaanza kukua handsome. Kuna watoto yani wanazalia yako mpaka unakumbuka mtoto wa Mulamwah, Kalamwah, vile watu walikuwa wanasema kanakaa Papa Shirandula. Vile haka katoto kamekuja kakigrow, umeona mtoto wa Mulamwah amekuwa sasa mtoto. Sisi kama mnanielewa, mnakumbuka? Mkimtoa mkimwambia ni Papa Shirandula. Mnakumbuka mkimwambia Ruth K ni Papa Shirandula? Anga sijui mnasema ni Kithingithia ama anaitangwa nani? Mnakumbuka? Lakini siku hizi mtoto wa Mulamwah mmemuona? Amekuwa sasa kijana mwenye you're like huyu mtoto ni mali safi. Alafu sasa kuna Waambale, mi kalikuwa ka adorable kakiwa kadogo. Kalikuwa ka adorable. Sasa nimeona video ya Kenya and I'm like, what the fuck is going on? Kuna watoto uzaliwa wakiwa warembo, vile wana grow wanakuja wakiruhusu, unashangaa rada, kwa nini anapoteza nini direction, kunaenda aje? Yaani anaenda sijui development ya mtoto inakuwa tofauti sana. Usiwahi ringa na mtoto ati akiwa mdogo juu ni mrembo ama ati juu anakaa poa ati na ni ka cute. Chunga sana. Utachekelea watu kikuja kukurambia hapa kanatani miaka 5 6. Anaanza kuchukua sura yake. Mtoto akiwa mdogo usiwahi ringa na yeye juu hiyo sura si yake. Sura yake inakuja kupatikana. You wait. Wacha ngojea formation ya mtoto, si mimi nakwambia. Inaweza enda to the right side ama to the left. Alafu sasa kuna watoto wenye wanakuwa wa cute wakiwa kategoria ya tatu. Kuna watoto kuwa wa cute wakiwa wadogo na bado hata wakigrow wana maintain tu cuteness. Sio kama mmenielewa? Wana maintain. Kuna watoto kategori ngapi? Na usiringe na mtoto haki ya Mungu before amalize development, kitakuramba. Utacheka watu, alafu vile ana grow anakaa vibaya, you're like what the fuck just happened to that kid? Jawbone zime grow, zimeangalia huko, zinakaa za fundi wa simiti, sijui zinakaa za mason. Ndio sasa amechukua sura yake, walai, na mniambia I'm wrong. Sasa sijui wewe kama uko na mtoto, mtoto wako kwa kategori gani? Alikuwa mcute akiwa mdogo kukaharibika wa grow. Alikuwa anakaa vibaya wakati ulimzaa, lakini siku hizi ni mali safi. Acha nikwambie, hata mimi sikuwa nakaa vizuri nikiwa mdogo. Mimi sasa ni hiyo category. Mimi nikiwa mdogo hakuna mtu hata alikuwa anataka kunishika. Walikuwa mamangu walikuwa wanataka brother yangu, kuna brother ameniacha na mwaka mmoja, so tulikuwa tunakaa twins. Sasa brother yangu alikuwa mweupe. Ndiye watu walikuwa wanataka kushika. Mimi hakuwa ananitaka, juu nilikuwa nataka nakaa vile nataka. Lakini siku hizi ona kijana yenu jamani. Ona kijana ameoga. Ha? I'm just saying mimi nilikuwa that category yenye ilikuwa inakaa vile inataka, but while mtu ana grow unakuja uki I don't know what happens. Lakini sasa kuna wale walikuwa warembo wakiwa watoto, lakini wakigrow sijui wanakaanga aje mpaka uko like rada. Wacha nisiongee sana juu niko na family members pia, najua walikuwa wanakaa vizuri wakiwa watoto abujubuju, lakini while they grew siwezi taja mtu, wataniua, watanitoa kwa WhatsApp group. Nishawahi already tolewa kwa WhatsApp group ya familia ya side ya mamangu. Sasa wenye wako kwa akili na side ya babangu na tuko na WhatsApp group, mtatolewa hata hiyo. Lakini wako kwa akili wenye walikuwa wanakaa vizuri wakiwa watoto, lakini vile waligrow wako like what the fuck is going on? Mbona mtu anakaa mzee na ni mtoto mdogo like yo. Sijui wewe uko category, wewe ulikuwa category gani? Watoto wako unadhani wako category gani? Hiyo jijazie. Mimi sijataja mtu, nimetaja tu Mulamwah for example. Na mtoto wa Amber Ray. Mtoto wa Amber Ray vile anakuja, kuja akienda side ya Pritty Vishy kidogo inakataa. Ni mbaya. It's bad wadau, nimeenda.